Tume ya Umwagiliaji tunalo deni kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais ripoti za kila siku kuhusu ninyi tume anazijua. Na yeye hafurahishwi. Kila siku mnamwambia mna miradi hii, mna miradi. Tunakuta sasa tuna miradi mingi. Tukitaja hapo tukisema tuna miradi 2728. Mingapi inafanya kazi? Mheshimiwa Rais yeye ni muumini katika kilimo cha umwagiliaji kama nilivyo mimi. Mimi naamini sana katika kilimo cha umwagiliaji. Najua kabisa kwamba ni kilimo cha umwagiliaji ndicho kitakachomkomboa mkulima. Kwa maana kwamba mkulima atakuwa na uhakika wa uwepo wa maji, kwa hiyo anaweza akalima muda wote zao gani analopenda kipindi chochote. Na ndio maana mtaona katika miradi ya umwagiliaji ya mfano ambayo sasa hivi tunaisimamia katika mradi wa ERPP kwa mkoa wa Morogoro katika wilaya za Kilosa, Mvomero na nini ile na Kilombero. Ile miradi inaelekea, tuko mahala pazuri, nadhani mpaka mwezi wa 12 tutakuwa tumemaliza. Inalenga kumkomboa mkulima. Unaona kabisa mkulima anakwambia kama pale nilienda Kilosa pale nani Mvumi. Wakulima wanasema ule mradi sasa hivi kwa asilimia 98 tunaenda vizuri. Wakulima wanasema baada ya kuanzishwa kwa huu mradi wa umwagiliaji, sasa hivi tuna uhakika wa kulima mpunga mara tatu kwa mwaka. Maana yake ni nini? Tukija kwenye kipindi cha masika wanalima wale wakulima. Masika yakiisha sasa hivi tena wamesharudishia, juzi nimekuta mpunga huko hapa. Wanasema utakaribia kabla ya Disemba tumeshavuna na tunaweka mwingine. Kwa hiyo mkulima ana uhakika wa kilimo cha mwaka mzima mara tatu kwa mwaka, ni kwa sababu anatumia kilimo cha umwagiliaji. Ndio maana yake. Na ndilo linalosema na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais naye anasema nataka niwaone ninyi tume ya umwagiliaji mkifanya kazi ili sasa tufike siku ya siku nchi nzima hii iwe na kilimo cha umwagiliaji. Sasa nani wa kufanya kazi ya umwagiliaji ili kusudi ionekane ya kitaalamu? Ni sisi tume ya umwagiliaji. Sasa mkijipima mpaka tangu hapo mlipokuja ninyi kutoka Wizara ya Maji mpaka sasa mmeshafanya kitu gani? Tusiwe na mrundikano wa miradi ambao ni miradi minusunusu isiyokamilika. Ni afadhali tukawa na miradi 10, 20, lakini hii miradi ikawa imekamilika. Yaani hata mtu akituuliza tunaambia tuna miradi 10. Iko wapi? Tunaenda tunamuonyesha. Si ndio? Lakini sasa ukitizama tuna miradi mingi lakini mingi ni nusu nusu, haifanyi kazi, nyingine imekuwa mapori na hizo zote ni gharama. Sasa unafikiri lawama tupeleke kwa nani? Hakuna eneo lingine kokote ambako tutapeleka lawama kama miradi ya umwagiliaji haifanyi kazi. Lazima tuende lawama zote kwenye tume ya umwagiliaji. Haijalishi wala ukasema mimi sikuwepo, mimi nilikuwepo, hatukuwepo. Nani wa kumlaumu? Ni sisi tume ya umwagiliaji, kwa maana kwamba hatujafanya kazi yetu vizuri. Haya mengine sasa hamjafanya kazi vizuri ni matokeo sasa. Labda mtu mpaka akuongezee swali, akuulize kwa nini hujafanya vizuri. Utasema sina pesa, sijui na vitu gani, mchakato, sijui hela za kufanya nini. Hayo ni ya baadaye sasa. Na baadaye atakuuliza kwa nini hupati hela. Tunaomba, je, mnafuatilia? Na huko mnakoenda kuomba mnaomba kwa mtu sahihi? Hatuishii tu kuomba hela tu, unaandika kila siku, unaandika, unaomba, naomba. Umefuatilia? Kwa hata wewe DG kazi ya msingi unayo. Wewe ukafika sehemu unaanza kujitetea tu. Unajua kwa katibu mkuu hatupati hela ndio maana miradi haijatimiza. No, nitakuuliza swala la msingi. Usikalie kuandika tu maandishi. Njoo na faili lako kitu kwa pani. Tunahitaji hela hii hapa kwa muda mrefu hatujapata. Vivyo hivyo na mimi ukiniletea, kama ni maombi, na mimi napeleka, najua napeleka hazina.